It's your boy Pankdayo, Punky D, Punky Bundi, son of Chief Apostle Mtalemwa Dionis 10G Plus. E bwana, nimekuja kuzindua nyimbo yangu, video yangu ya kwanza kabisa inaitwa Sijafanya Chochote. Ni nyimbo ambayo nimezungumzia maisha yangu kiujumla tangia nilivyozaliwa, jinsi ambavyo nimekuwa, maisha ambayo nimekuwa kwa tabu, the way ambavyo nimepata challenges nyingi nyingi tofauti tofauti kupitia sanaa yangu na maisha yangu kiujumla, watu ambao nimekutana nao, vitu vingi sana ambavyo nimezungumzia kwenye nyimbo hiyo. Na shukrani kabisa za dhati ziende kwa director yangu ambaye amefanya kazi hii, director Tino Agustino. Ni mtu ambaye alikuwa amejitoa kwa asilimia kubwa kabisa mpaka tumeweza kufanikisha jambo kubwa kabisa la kuweza kufanya video, kwa sababu video ni kitu kikubwa tofauti na audio. Video mtu anaweza akakuona akakujua na nini, vitu kama hivyo. Mimi kitu cha pekee kabisa napenda kushukuru pia kwa watu haters in short haters, kwa sababu ni watu ambao wamenipa nguvu kubwa sana ya kuweza kupambana na mimi niweze kutengeneza kesho yangu kama ambavyo nimefanya. Miongoni mwa watu ambao naweza nikawashukuru lakini pia siwezi nikawasahau ni pamoja na Dogo Janja, kwa sababu wakati mimi naanza mziki nahangaika, kipindi hicho nilikuwa sina hata akili ya kusema kwamba nifanye kazi zangu watu waone ndo niweze kupata support, labda niweze kufika pale kwenye sanaa yangu. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni Mtanashati Entertainment, yuko Dogo Janja na PNC, kipindi niko home Mbezi. Sasa nilikuwa natamani na mimi nifike pale siku moja kwenye sanaa yangu, niwe miongoni mwa wasanii ambao wanapeperusha labda pengine bendera katika mziki ambao naufanya. Na kipindi hicho Dogo Janja alikuwa on form sana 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 sana, hakuna mtu utamuuliza Dogo Janja asimjue. Kwa hiyo nikatamani na mimi niwe katika miongoni mwa Mtanashati Entertainment. Nilikuwa najua Ustaz Juma anapokaa. So nilienda nikahangaika, nisema nimtafute, kwa bahati mbaya sikumpata. Nimekutana na mdogo wake, ni mtu ambaye alijitambulisha mdogo wake, nilisahau jina lake kwa bahati mbaya. Nikamuelezea maisha yangu jinsi yalivyo, nikamwambia natamani kufanya kazi na nyie. Akaniambia oh, Mtanashati ni crew kubwa na nini, na nimejaribu kusikiliza kazi zako, kwa sababu nilienda na kazi zangu pia ambazo nilikuwa nimerekodi kwa kipindi hicho audio. Akasikiliza akaniambia ni mwenye kipaji na nini, sasa na sisi tunatamani kufanya kazi na wewe. Jamaa alichukua simu akampigia Dogo Janja, nikaongea naye kwenye simu, akasema kwa siku hiyo asingeweza kufika, lakini kesho yake pia nikutane naye. Kwa hiyo nikapewa fomu, akaniambia gharama ya kujaza fomu ni shilingi 50,000. Ilikuwa ni pesa ngumu sana kwangu kipindi hicho, bado mdogo, sina kazi, sina dili yote ambayo inaweza kunisaidia mimi nikapata hiyo pesa. Nilienda nikahangaika, nikafanya kazi ngumu, nikapata hiyo hela, nikajaza hiyo fomu, nikapeleka. Siku ambayo napeleka Dogo Janja naye alikuwepo. Wakaniambia oh, poa, fomu hii hapa, acha na CD yako ya kazi zako. Nikawa nimeacha kweli, lakini hakuna kitu chochote ambacho kiliendelea. Kwa hiyo ile kitu iliniumiza sana na iliniumiza sana, nikasema nipambane. Nimepambana, ni kwa nguvu zangu mimi hapa na Mungu wangu ambaye namtegemea na muomba kila siku, nimeweza kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo kitu kikubwa niombe kwa Watanzania wote, Watanzania wote kwa ujumla, wadau wa muziki, wa sanaa yote hii kiujumla, nilikuwa nahitaji support kubwa sana, kwa sababu naamini nina kitu kikubwa na kitu ambavyo wengine pia wanafanya. Nilikuwa natamani nifike pale. Mimi binafsi nazidi kupambana, nahangaika kutengeneza muziki wangu, kutengeneza na kesho yangu. Nilikuwa nahitaji pia support kutoka kwao, nahitaji support pia kutoka kwa Watanzania, wanipokee, ni msanii mpya, ni msanii mkubwa na nategemea kufanya vitu vikubwa sana na maajabu makubwa sana mwaka huu. Kwa hiyo nilikuwa naomba support yao kiukubwa kabisa. Pia wanaweza kuiona video yangu YouTube, unaweza ukaingia YouTube, ukasubscribe YouTube channel yangu Pankdayo Tanzania, uweze kuiona video na nini hivyo hivyo. Na pia naweza ukanicheck labda kwenye mitandao ya kijamii, natumia Instagram Pankdayo TZ. Ya hicho ndo kitu kikubwa ambacho naweza nikakizungumza au nimekizungumza. Kitu kikubwa zaidi nilikuwa nahitaji sana support yao Watanzania kiujumla, wanipokee kitofauti. Asanteni sana.
Labda tu kwenye ngoma yako, ngoma ameproduce nani na ni kwa nini umebase kwenye maisha yako?
Nyimbo yangu ameproduce kuna jamaa mmoja anaitwa Tini, na ni unahitaji uvumilivu mkubwa sana. Uvumilivu upo kwa kila jambo, kwa kila kitu, lakini mziki ni kitu ambacho kinahitaji uvumilivu zaidi, kwa sababu kama nilivyosema mimi unaweza ukaangalia ni miaka mingapi toka Dogo Janja uko mtanashati, mimi nahangaika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimeweza kuvumilia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo producer baada ya kufanya hiyo kazi akakimbia. Yaani ni mtu ambaye tulikubaliana tutafanya naye kazi akakimbia. Kwa hiyo ni jamaa mmoja anaitwa Tini, na nyimbo nimeamua kubase kwenye maisha yangu kwa sababu kwanza nilitaka niwape nguvu pia vijana au watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Mungu yupo, Mungu yupo, usikate tamaa, kwa sababu mimi naamini mafanikio ya mtu yapo katika mikononi mwa mtu, kwamba unaweza ukatengeneza kesho yako ikawa nzuri au ukaifanya iwe mbovu. Kwa hiyo nimeelezea maisha yangu kwa sababu ni watu wengi sana ambao wanaishi maisha ambao mimi nimeyapitia. Umeona maisha kutokuwa na baba na mama, maisha ya kuwa baba wewe mama wewe, ni watu wengi sana. Kwa hiyo kupitia mimi, kwa sababu mtu unaweza ukaangalia pia, ukaangalia video jinsi ilivyo, vitu ambavyo nimevizungumzia, alafu pia ukaja ukaniangalia mimi kimuonekano jinsi nilivyo sasa hivi, huwezi kuzania kama nimeweza kuishi maisha kama hayo. Kwa hiyo kitu hicho kinaweza ikampa nguvu yule ambaye anaishi maisha magumu kwa kipindi hichi, yule ambaye anapitia challenges za maisha kwa kipindi hichi, yule ambaye anashindwa kusoma labda kutokana hakuna support yoyote ya ndugu, wazazi na nini, kupambana basi na kuhangaika na kuweza kufanikisha malengo yake. Mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote. Kikubwa ni ujue tu ni kitu gani ambacho nakihitaji katika sanaa yangu, kwa sababu malengo yangu na nia yangu ni kufanya mziki mkubwa, mziki ambao utatembea ndani na nje ya nchi kiujumla. Kwa hiyo nilikuwa niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote ule ambaye yuko serious, anahitaji kufanya kazi na mimi, basi tuweze kusogeza mziki kule ambapo unastahili kufika, kwa sababu mziki ni biashara, umekuwa ni biashara, na biashara yote inahitaji mtaji, na sio mtaji tu, mtaji mkubwa ili uweze kufanya biashara kubwa. Kwa hiyo na mimi nahitaji mtu mkubwa ambaye mwenye akili kubwa, ambaye tunaweza tukafanya vitu vikubwa, tukapata mziki mkubwa ambao unaweza ukasafiri ndani na nje kabisa ya nchi. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo naweza kuvizungumza.
Okay. Asante sana kwa time yako bro.
Asante sana, nashukuru sana.